Rais wa taifa hilo John Magufuli amelihutubia bunge mjini Dodoma na kutishia kuwachukulia hatua kali wale wote watakaojaribu kuvuruga amani ya nchi hiyo. Kwa hotuba hiyo, Rais Magufuli anaanza rasmi muhula wa pili wa urais baada ya kushinda uchaguzi uliopita. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Deo Kaji na taarifa kamili.
Kauli hiyo ya Rais Magufuli ametoa hii leo mjini Dodoma wakati akilihutubia Bunge la Taifa, huku akielezea dira ya maendeleo ya miaka 5 mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais kwa muhula wa pili. Katika hotuba yake iliyodumu kwa muda wa saa 1 na dakika 22, Rais Magufuli ameyataja mambo muhimu ambayo serikali yake itayafanyia kazi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, ikiwa ni pamoja na kulinda na kudumisha tunu za taifa.
Kwenye miaka 5 ijayo tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara kwa wajasiriamali wadogo, yaani machinga, mamarishe, babarishe, waendesha boda boda, bajaji na kadhalika. Kama mnavyofahamu, kwenye miaka 5 iliyopita tulianzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wetu wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo tutakusudia kuviboresha vitambulisho hivyo, ikiwemo kuweka picha na taarifa nyingine muhimu kama ilivyo kwenye vitambulisho vya taifa au passport. Biashara watakaotumia vitambulisho hivyo kutambulika, ikiwemo kwenye benki na hivyo kupata mikopo kwa ajili ya kukuza biashara zao. Hii pia itawawezesha wafanyabiashara wetu wadogo wadogo kukua na kutajirika, na hilo ndio lengo letu. Tunataka wafanyabiashara wetu wadogo wadogo wawe wanakuwa na kutajirika, na sio siku zote wabaki kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwenye miaka 5 ijayo pia tutakuza sekta ya sanaa, michezo, utamaduni ambayo inakuwa kwa kasi kubwa hivi sasa. Kama nilivyoahidi wakati wa kampeni, tutaikuza zaidi sekta hii, hususan kwa kuimarisha usimamizi wa masuala ya hati miliki ili wasanii waweze kunufaika na kazi zao. Ninafarijika kuona kuna wasanii ambao ni wabunge miongoni mwetu humu. Tutauisha pia mfuko wa utamaduni wa sanaa ili kuwasaidia wasanii wetu, ikiwemo kupata mafunzo na mikopo. Tutaanza pia kutenga fedha kidogo kidogo kwa ajili ya kuziandaa timu zetu za taifa. Na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuitakia heri timu yetu ya taifa ya Taifa Star kwenye mechi yao dhidi ya Tunisia baadaye leo, pamoja na wanamasumbwi wetu Hassan Mwakinyo ambaye naye ana pambano leo. Watanzania tunataka ushindi. Tumechoka kushindwa shindwa. Mheshimiwa Spika, kwenye miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kuhamisha makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Viongozi, wabunge na watumishi wote wa serikali wenye kustahili kuhamia Dodoma tayari wameshahamia Dodoma. Kwenye miaka 5 ijayo tutakamilisha ujenzi wa ofisi na pia kuendelea na ujenzi wa makazi ya watumishi. Zaidi ya hapo, tutaendelea kutekeleza miradi ya miundombinu ambayo tayari nimeitaja: barabara ya njia 4, uwanja wa ndege wa Msalato na kadhalika. Na tutashughulikia swala la upatikanaji maji katika jiji la Dodoma. Nataka niwahakikishie wana Dodoma wote, mkiwepo ninyi wabunge na sisi wote na Watanzania, swala la maji tutalitatua haraka sana Dodoma. Mheshimiwa Spika, masuala mengine ambayo tutayapa kipaumbele ni kama ifuatavyo. Tutafanya uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu.
Tutashughulikia pia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Tutashughulikia masuala ya watu na makundi maalum ikiwemo wazee na watu wenye ulemavu. Tutaendeleza vita dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya. Tutaimarisha sekta ya misitu na nyuki ikiwemo kwa kuanzisha viwanda vya mazao ya nyuki ili sekta hiyo itoe mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tutahamasisha pia wafugaji wa nyuki. Tutahakikisha wamiliki wa magari wanatoa mikataba kwa madereva ili kuipa hadhi inayostahili kazi hiyo na kuchochea shughuli za huduma za usafirishaji. Nilifurahi jana Mheshimiwa Spika, uliwatambulisha hapa madereva wa kina mama wanaoendesha malori. Ni matumaini yangu na wewe Mheshimiwa Spika utatoa mfano sasa, utaanza kuendeshwa na dereva mwanamke pamoja na naibu spika. Na katika hilo swala la madereva, inawezekana hata katika bunge hili ikatungwa sheria mahususi ya kuwalinda madereva wetu wa nchi hii, kwa sababu tutashughulikia pia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, mirathi na kadhalika. Na kwenye hili nitawaomba sana waheshimiwa wabunge mtusaidie sana katika maeneo yao. Hili napenda pia kuwaagiza viongozi wa serikali kuanzia ngazi za vijiji, kata, tarafa, wilaya, mikoa kuhakikisha wanatenga siku maalum ya kukutana na wananchi kwenye maeneo yao ili kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi.
Rais Magufuli amewataka Watanzania kuwekeza katika biashara mbalimbali na kwamba wakati wa kufanya mambo bila woga ni sasa, na pia amewatolea wito wawekezaji kutoka nje ya nchi akisema Tanzania ni mahali salama kwa mitaji yao. Ama kuhusiana na suala la demokrasia nchini Tanzania, Rais Magufuli amesema kuwa demokrasia ni kuleta maendeleo na sio fujo. Hotuba hiyo ya Rais Magufuli imepokelewa kwa hisia tofauti na wadau mbalimbali wakiwemo wafanyabiashara nchini Tanzania. Alitafu Mansuli Dogo ni miongoni mwa wafanyabiashara kutoka Mwanza.
Nimeona kwamba amesema kwamba vijana wa bodaboda, mama ntilie, machinga, hawa wote ni nguvu kazi yetu, na hawa pia wana haki wapewe fursa ya kuwa wafanyabiashara wakubwa. Hiyo ina build confidence pia kusema kwamba hapana, kila mmoja anayefanya biashara ambaye ni mdogo atapewa fursa ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, awe bilionia pia. Hii ni nchi yetu.
Bunge la 12 la Tanzania imekwenda sambamba na uzinduzi wa bunge hilo lililohudhuriwa na viongozi wengine wakuu akiwemo makamu rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi, Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Haya, na kutoka huko Dodoma, muda mfupi uliopita tuliungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa aliyoko huko Tanzania, Saidi Msonga, ili kuiangazia hotuba hiyo. Na kwanza nilimuuliza, pamoja na masuala mengine, Rais Magufuli amegusia suala la demokrasia na haki ambayo amesema ni lazima viende sambamba na wajibu. Je, alikusudia nini hapa katika wakati ambapo upinzani na wanaharakati nchini humo wanadai masuala hayo yanakiukwa?
Bila shaka alikuwa anasisitiza kwamba demokrasia yoyote ile ni haki. Ni kama alikuwa anafikisha ujumbe kwamba tunapoizungumzia demokrasia na kuhitaji kuona haki za kidemokrasia zikitendeka, ni wajibu wa wananchi wa Tanzania, watendaji na viongozi kuhakikisha kwamba wanatimiza kwanza wajibu wao kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo.
Lakini ni nini hasa ambalo lipo naweza kusema ndani ya agizo ama onyo hili?
Nadhani wanaweza wakawa wanapata mfahamu kwamba pengine kiongozi mkuu wa nchi bado milango yake iko wazi ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakatimiza wajibu wao, kwa maana ya kwamba kama itakuwa ni swala la kukutana katika meza ya mazungumzo, basi ni kuna mambo ambayo yatahitaji kufanyiwa mazungumzo ili yaweze kupatikana mwafaka na maridhiano, ni vyema ikafanyika hivyo. Kwa hivyo sasa unakuwa ni wajibu wa wanasiasa na viongozi kutimiza wajibu wao ili hizo haki za msingi ziweze kupatikana.
Ameahidi pia kuviwezesha vyombo vya habari kufanya kazi kwa uhuru. Unazungumziaje sasa ahadi yake hii, hasa kwa kuzingatia mazingira ya wanahabari kwa sasa nchini Tanzania?
Inaweza ikawa ni kufungua ukurasa sasa kwa vyombo vya habari na wanahabari kwa ujumla kuweza kutimiza majukumu yao kwa nafasi kutofauti na ambavyo labda pengine ilikuwa katika kipindi kilichopita ambako kulikuwa kuna manunguniko kwamba sheria kwa mfano ya masuala ya vyombo vya habari, sheria ya masuala ya mitandao zilikuwa zinazuia watu wengi ikiwemo vyombo vya habari kuweza kutimiza majukumu yao.
Kiuchumi, Rais Magufuli pamoja na masuala mengine amesema kwamba ataihamisha ofisi ya masuala ya uwekezaji kutoka kwa waziri mkuu na sasa anaihamishia kwenye ofisi yake. Hii inamaanisha nini?
Kulikuwa kuna malalamiko mengi yalikuwa yakielekezwa katika kituo hiki cha uwekezaji kuhusiana na utendaji wake. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Rais ameona kwamba ni bora changamoto hii aisimamie mwenyewe, kwa maana ya kwamba kama itakuwa chini ya ofisi yake, ofisi ya Rais, na kama kutakuwa kuna sheria ambazo ndio zinasababisha kituo cha uwekezaji ambacho ndio lango kuu la uwekezaji nchini Tanzania kisifanye majukumu yake kwa mujibu wa matarajio ambayo Mheshimiwa Rais anahitaji kuyaona, atakuwa kwenye nafasi bora zaidi ya kuweza kufanya maamuzi, hata ikibidi mabadiliko ya sheria, ili kwamba kituo hiki kiweze kufanya majukumu yake na kusababisha wawekezaji waweze kuondoshewa kero za kuwekeza nchini Tanzania na hivyo kufungua milango ambayo itawanufaisha pia Watanzania.
Na je, kwa kiasi gani hotuba hii imegusa maisha ya Mtanzania?
Naona ni hotuba ambayo inatoa mwanga kwa sababu kuna mambo ya msingi ambayo ameendelea kuyagusia kama kwenye nidhamu ya utumishi wa umma. Amezungumzia kuhusiana na kuboresha maslahi ya watumishi, swala la mazingira bora ya kibiashara na miundombinu ni maeneo ambayo moja kwa moja yatakwenda kugusa maisha ya kawaida ya Watanzania.
Ni mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka huko nchini Tanzania, Saidi Msonga, alipozungumza nami muda mfupi uliopita.